Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Watu bwana wameweza ku discuss hapa mawili matatu kuhusiana na hizi picha za Kajala Masanja bwana, ambazo alikuwa akionekana analia machozi kipindi Harmonize anazungumza. Machozi ya Kajala Masanja alikuwa anashuka tu kwa maneno ya uchungu ambayo Harmonize alikuwa anayasema kwamba bwana umenisaidia, tulikuwa tunaishi wote kwa shida kipindi mimi sina hata pa kulala. Harmonize anasema kipindi ameachana na Sara, Harmonize hakuwa hata na sehemu ya kulala, alikuwa anatapatapa huku na kule, lakini wakawa wanaishi hivyo hivyo na Kajala Masanja anaenda kujihifadhi kwa Kajala. Unaona bwana. Kwa hiyo Harmonize anasema Kajala Masanja kiukweli amemtoa mbali sana. Kajala Masanja ni mtu ambaye kwenye maisha yake anamuona kama ni mwanamke ambaye ameletwa kabisa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, unajua zile. Kwa hiyo anamshukuru sana Kajala. So Kajala kipindi anasikia hivyo machozi anamtoka. Harmonize anasema tumepitia mengi, umenivumilia, ulikuwa unanipa ushauri, makosa tunakosea binadamu, naomba unisamee sana, naomba unisamee, sina neno jingine za tofauti na kukwambia nisamee, lakini vile vile nakwambiaga kila siku kwamba wewe ni mwanamke wa tofauti na umekuja kwangu kwa dhumuni la kwa lengo fulani. Yani manake Mungu amemleta Kajala Masanja kubadilisha maisha ya Harmonize. Harmonize anasema nisamee, lakini kila siku nakwambiaga nakupenda sana, wewe ni mwanamke wa tofauti sana. So Kajala Masanja kusikia maneno ya Harmonize, maneno kutoka ndani uvunguni mwa moyo wa Harmonize, machozi akawa anamshuka mtoto wa kike, hawezi kuvumilia kusikia Harmonize anaongea yale maneno. Sasa hizo picha bwana, kama ambavyo zinaonekana hapo, Kajala Masanja chozi lilivyokuwa linamlengalenga, linatoka linatiririka. Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba gazeti la jioni katika ubora wake. Jamani. Hapo tu ndo aga watu wananichosha. Tukapendeza, watu wanasema weka comment yako, mtu anaanza gazeti la jioni. Sio kitu kizuri kabisa. Yeye amesikitika sana hata kusoma hiyo comment, sio kitu kizuri. Tunamuita mtu mwenzako gazeti la jioni kweli? Gazeti la jioni. Maana gazeti la jioni, sasa ni gazeti la jioni kitu kibaya sana. Hapa yawa mwingine akaja akasema kwamba walai nimevaa miwani lakini bado maandishi hayaonekani. Shida nini? Au ndo limelia kabla ya manunuzi. Wewe mwingine akaja akasema kwamba bibi analia jamani. Kwa sababu kwamba da jamani watu wanafiki sana. Kwa sababu kwamba anasema kwamba 2:30 usiku maeneo ya Kigoma. Eti saa 2:30 usiku maeneo ya Kigoma, sijui na maana gani. Kwa sababu kwamba wewe kukaa miaka 42 bila kuolewa sio mchezo. Uliona bibi anasema kwamba uliona ubibi huo bila ndoa, mwacheni aliye jamani. Mwingine akaja akasema jamani, ila Kajala Masanja kusema ukweli sura imejikunyata. Sasa kwamba yanayomliza ni mengi sana Kajala, mwacheni aliye mtoto wa watu. Afa akaweka emoji ya kucheka. Huyo mwingine akaja akasema ni mzuri japokuwa umri umeenda. Huyo mwingine akaja akasema ndoa ya uzeeni unaichukulia poa eh? Mwacheni mtoto wa watu aliye. Mwingine akaja akasema kwamba hayo ni machozi ya renji. Mwingine akaja akasema nchi na vijana wa hovyo sana, hii comment zinachekesha. Mwingine akaja akasema kwamba mi ngoja nigandishe friji langu sije nikaropoka mkaniona mbaya. Mwingine akaja akasema hivi kilomita kumbe zishasoma eh? Mwingine akaja akasema najutia uamuzi niliochukua, ndio maana Kajala Masanja analia huku moyoni anasema hivyo au basi. Mwingine akaja akasema kwamba ni mzuri hata akilia. Harmonize hongera sana kwa kuchukua beautiful girl. Mwingine akaja akasema love is the beautiful thing. Sasa kwamba true love cause kana Kajala Masanja hapo analia kwa sababu ya true love, upendo kweli ambao anaonyeshwa na Harmonize, kijana mdogo ambaye hata hakutarajia kwamba atakuja atokee katika maisha yake na muoneshe mapenzi ya kweli. Inawezekana Harmonize Kajala Masanja alikuwa na date na wanaume tofauti tofauti, lakini hajawahi kuona mwanaume kama Harmonize. Na hata pale awali kipindi hawajaachana, Kajala Masanja alishagawahi kutamka hiyo kauli, nishadate na wanaume aina tofauti tofauti, shadate watu wenye umri mkubwa, umri mdogo, umri wa kati, wadogo, lakini sijawahi kuona mtu kama wewe, mtu mwenye mapenzi kama wewe. Kwa hiyo Kajala anamuona Harmonize ni hero kwake, na Harmonize pia anamuona Kajala Masanja ni hero kwake. Naona bwana Harmonize anadai hajawahi kukutana na mwanamke kama Harmonize anadai hajawahi kukutana na mwanamke kama Kajala. Kajala anadai hajawahi kukutana na mwanaume kama Harmonize. Unadhani ni nini hapo kitatokea? Hao ni maisha hadi kifo kiwatenganishe. Mwingine akaja akasema kwamba hapo Kajala analia kwa sababu hivi mtoto nilimpa kwamba analia, hapo Kajala analia kwa sababu anasema mtoto aliyempita miaka 14 anamvisha pete kweli. Huyo mwingine akaja akasema kwamba sema ana sura kavu aisee, kama ugoko. Mwingine akaja akasema mwigizaji ni mwigizaji tu, swala la kulia kwangu mbona naichukulia poa tu, kwa sababu kwamba pesa ni kila kitu kasoro kifo. Kwa sababu kwamba sisi vijana tukipata pesa kitu tunajua, kitu tunajua. Sasa kwamba sisi vijana tukipata pesa kitu tunajua. Sasa mbona wazazi hatukuona wa Kajala wala Harmonize? Niambieni jamani. Lakini wakaonyesha kwamba labda sisi vijana tukipata pesa kila kitu tunajua. Wazazi hawajaenda kwa sababu ile bado ni kitu kidogo sana. Cha kualika wazazi, kuvishana pete ni kitu tu cha kidogo na nini, lakini vile vya kuita wazazi ni ndoa. Mwingine akaja akasema kwamba wewe ni mchokozi sana da, yani ndo umeona kaka analia juu ya penzi. Mwingine akaja akasema kwamba kazeka mpaka sura imejikunja jamani, kama haamini kama uamini jaribu kuzoom, kwa sababu kwamba anajifanya goma kwamba unajifanya goma ya Rayvanny hujaiona. Anasema kwamba hautaki ikiwa hiti ndo uanze kuji. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba machuzi ya wazee yapo karibu mno, tunafahamu hilo. Jamani,